This is the water treatment plant. Currently we are standing at this point. So water comes from River Gucha, which is here, and we have a pump house. And we have a photograph of what we are doing in the case of the pump house. 12 number pumps which we use to pump water. We pump water through this pipeline and we take it to a unit which is called the flotation basin, where we mix chemicals with water so that it can consolidate the particles to sand. We take it through the sedimentation process.
That's on.
Okay, thank you very much. So finally we have clean water, and then we take it to the pump and pump now to the next storage tank, which we are going to show to you. So this is the storage tank, which is about 4 kilometers away towards town. It is 5 million liters capacity.
How high is it? Is it a high that can?
It is on the high, on the hill.
So from there it goes like by gravity.
Yeah, 80% by gravity.
Okay.
In some other areas we pump this. In total, Your Excellency, we have developed a capacity of 8 million liter capacity of storage for similar products and 115 kilometers of pipeline network. Now, once the water is taken to town, it turns to now wastewater, which is sewage, and we develop a wastewater treatment plant at Kisii South.
Yes.
And that is helping.
Yes.
So
I have seen it. I have seen it.
Thank you, sir.
It's just before Suneka the airport.
Yes.
There. It's around there.
So, Your Excellency, we appreciate this. What is now required is constant increasing of connectivity so that we can optimize both the water and the wastewater treatment.
Kidogo kidogo.
Na kwa sasa Mheshimiwa Rais anaelekea upande wa upanzi wa mti, mti ambao unafahamika kama aina ya podo, mti ambao upandwa tu katika eneo ya chemichemi ya maji ilivyo hali katika kaunti yetu ya Kisii. Wapi makofi jameni, kwa sababu mti huu utakuwa ni kumbukumbu ya ufunguzi wa mradi huu katika maisha ya halafu. Asante tena sana. Makofi tena tuongeze jameni. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais, tunakuahidi mti huu kwa sababu huu ni mradi wa maji, tutautunza ili uweze kututunza kwa kutuletea mvua. Na sasa Mheshimiwa Rais ataweza kuelekea katika ufunguzi wa lile jiwe la kumbukumbu, jiwe lililo na maandishi ya kuashiria ufunguzi rasmi wa mradi huu ukiwa pamoja hadi na tarehe ya kuonyesha siku na tarehe alipofungua mradi huu. Bahati iliyoje kwetu jameni! Kumbuka ni mradi utatusaidia na kutufaa sana sote kama wenyeji wa eneo hili, hasa katika kaunti ya Kisii. Makofi jameni, makofi tena. Asante, ameweza kufungua rasmi na tutaweza kuendelea sasa na utumizi wa maji haya daima, kwa sababu yameweza sasa kufunguliwa rasmi kwa utumizi ya kila mtu. Asante.
Madam, sija create na create space yangu, si yenu. Kidogo nenda huko. Kidogo. Ah, wait. Tulia.
Tafadhali, because it's coming this way.
Boss, kidogo.
Kuja selfie. Simama hapa. Simama.
Simama.
Songe. Madam.
This is the new one.
Yeah, this is the new one.
That is the old one.
Ndio anafanya.
Oh, the old one is there. All right. So this is also new.
Najua sasa mimi lazima niende ni
Hebu enda. Niwache ni cross hapa.
Hao watu wametuzamisha.
Ni kama atarudi. Anaweza rudi ama akuje hivyo. Atashukia hapo. Twende tu. Cheki. Ambaye leo tuko tutulia hapo. Turudi huko ndani.
Thank you. Thank you. Thank you, my friend. So unasema ati wakati shida imetokea pengine
Songe, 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 please, songe. Boss kidogo. Boss ndio yuko chini ndio.
Habari zenu jameni.